Naam, kwenye red carpet ya usiku wa msanii 2021 Shinyanga AmshaPopo, naungana moja kwa moja na miongoni mwa watu ambao wataperform ni msanii wa gospel huyu. Unaweza ukashangaa kwa nini yuko hapa, lakini ni muunganiko wa wasanii wote kutoka mkoani Shinyanga. Kaka, mambo vipi? Jitambulishe.
Sasa safi sana. Kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Mimi kwa majina yangu naitwa Anderson Damasi na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa mkoani Shinyanga. Ninawakilisha waimbaji wa nyimbo za Injili kwa upande wa gospel na hivyo.
Kwa mara ya kwanza tunashuhudia usiku wa msanii mkoani Shinyanga ambao unawacombine wasanii wa kada zote. Nyinyi wasanii wa gospel hatujawazoea kuwaona kwenye matamasha ama majukwaa ya secular, unaizungumziaje hii?
Hii kwanza naweza nikusema kwamba ni fursa kwa sababu sisi wasanii wa gospel kwanza cha kwanza huwa tunapenda kwamba Injili ifike mahali popote. Kwa hiyo haijalishi kwamba ni mazingira gani, lakini kutokana kwamba na mazingira haya ambayo labda kidogo nayaona utata, ndugu mtangazaji, ni mazingira ambayo pengine watu wanaweza kukutana na Mungu kupitia uimbaji wetu ambao tunaufanya wa kumtukuza Mungu. Kwa hiyo ni fursa, naweza kusema kwamba ni fursa ambayo watu wanaweza wakakutana na uwepo wa Mungu, wakakutana na Mungu kupitia uimbaji.
Jioni ya leo umeandaa performance ya namna gani? Tungependa kujua maandalizi yako kwa ujumla.
Kiukweli niko vizuri, naamini kwamba kwa walioko ndani watashuhudia kitu ambacho Mungu ameweka ndani yangu.
Umependeza sana.
Asante sana mtangazaji.
Nikutakia usiku mwema na show njema.
Nashukuru sana.
Bana, huyu alikuwa ni miongoni mwa wasanii wa gospel ambao wataperform usiku wa leo.
Mpenzi watazamaji wa Kalungwa TV, najua wajua, lakini mimi ndio nakujuza zaidi. Usisahau kusubscribe na kucomment ili wa kwanza kupata zile new update zetu. Baki na